Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ununuzi wa mfumo wa kidijitali wa usajili wa wapiga kura, yani BVR, ambao BVR ni nini? Biometric Voter Registration. BVR, Biometric Voter Registration. Just testing kama mnakumbuka hili jambo. Na ni jambo ambalo linaonekana sana. Sasa ununuzi huu ulifanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tulibaini kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilinunua mashine hizi za BVR 8,000 kwa ajili ya usajili wa wapiga kura, ambapo kati ya hizo mashine 5,000 kati ya 8,000 hazikukidhi vigezo vilivyoainishwa kwenye mkataba, hivyo kusababisha kutorandana kimatumizi na zile ambazo zilikuwa zimenunuliwa hapo awali na Mamlaka ya Vitambulisho ya Taifa yani NIDA na Wakala wa Taifa wa Usajili, Ufilisi na Udhamini yani RITA. Kutorandana huku kumeisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 862.08 zilizotumiwa na NIDA kununua leseni mpya za Windows na biometric algorithms ili kubadilisha mashine hizi 5,000 zilizopokelewa kutoka NEC ziweze kufanya kazi katika mfumo wa BVR wa NIDA, yani conversion, ili ziweze kutumika. Kwa hiyo gharama hiyo ilikuwa ni kubwa sana. Vile vile tulibaini kwamba mzabuni alilipwa kiasi cha dola za Marekani milioni 72.3 badala ya dola milioni 72.15, kiasi ambacho kilikuwa bei ya mkataba, hivyo kuwa na ongezeko la dola za Marekani 148,243.73. Pia mafunzo kwa maafisa 15 wa TEHAMA wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi hayakufanyika licha ya mzabuni kulipwa dola za Marekani 358,650 kwa ajili ya mafunzo hayo. Kwa hiyo unamlipa mtu training package alafu training haifanyiki na hakuna mtu anayeuliza. Kwa hiyo hilo tulisema ni jambo ambalo tulisema vile vile.
Subscribe MCL Digital.